Tane ili niweze kuzungumzia hili swala la mgomo wa madereva wa magari makubwa ya mizigo ambayo ni malori yanayohusika na usafirishaji wa mizigo kutoka ndani ya nchi kwenda nchi jirani na pia kutoka nchi jirani kuja hapa nchini kwetu. Kuna baadhi ya madereva ambao wanahamasisha mgomo wa madereva ili kuzuia magari hayo yasitembee au yasiendelee na shughuli zao za usafirishaji kwa kisingizio cha madai ya haki zao wanazodai kutoka kwa waajiri wao au matajiri wao kutokuwalipa hizo posho kama ambavyo wao wanaona inafaa. Kwanza, mgomo huo ni kinyume cha sheria, lakini pili, mgomo huo unapelekea wao kuanza kufanya vitendo vya uvunjaji wa sheria kwa kuzuia magari yasitembee, hayo magari ya mizigo, lakini pia kupiga magari hayo ya mizigo kwa kuyavunja vioo na kuwapiga madereva wale ambao hawakubaliani na vitendo hivyo. Kitendo cha namna hiyo ni kinyume cha sheria, ambapo sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kuvumilia vitendo vya namna hiyo vikaendelea kufanyika vya kuleta madhara kwa watu wengine. Kwa hiyo jeshi la polisi linatoa onyo kwa wale watu wachache au madereva wanaotumia kisingizio cha mgomo huo au hayo madai yao kuzuia madereva wengine wasitoe huduma, waache mara moja na wafuate taratibu za kisheria kudai haki wanazodai. Taratibu hizo za kisheria ni pamoja na kwenda mahakamani, kwenda kufungulia madai mwajiri wake au tajiri ili haki yake iweze kupatikana, ama utaratibu mwingine wa kisheria. Lakini vitendo vya kuzuia magari mengine yasitembee, huo sio utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa kupiga magari na kufanya uharibifu wa magari mengine ambayo yanatembea barabarani, huo sio utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linasisitiza kwamba wale ambao wanajihusisha na vitendo hivyo waache mara moja. Na maeneo ambayo kwamba migomo hiyo inaendelea ni hii barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, hasa maeneo ya mpakani pale Tunduma na mikoa mingine hii ya Mbeya, Njombe, Iringa, Morogoro, ndipo ambapo kumekuwa na baadhi ya watu wakishajiisha ya wenzao, madereva wenzao kufanya mgomo huo. Lakini pia na hii barabara ya kutoka Dar es Salaam Morogoro kwenda nchi jirani ya Rwanda na Burundi, hasa maeneo ya Benako na maeneo mengine ya Shinyanga, Singida, Tabora na maeneo mengineyo kama hayo, ambapo kumeibuka vitendo hivyo vya watu kuzuia hayo magari yasitembee. Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kuwasisitiza madereva wa magari yote yanayotoka nje ya nchi kuja kwetu na yanayotoka nchini kwetu kwenda nchi jirani waendelee na shughuli zao kama kawaida, kwamba ulinzi upo umeimarishwa katika barabara zote hizo ili kudhibiti vitendo vyovyote vya kiuhalifu vikiwemo na hivyo vya baadhi ya watu wachache ambao wanafanya vitendo hivyo. Usalama upo wa kutosha na hakuna yeyote ambaye atavuruga shughuli hizo kuendelea. Nimetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote, hasa hiyo mikoa ambapo hizo barabara kuu za kwenda Rwanda, Burundi, kwenda Zambia na Malawi, ambapo magari yote hayo yanayohusika na usafirishaji wa mizigo yanakopita, kuhakikisha kwamba wanaimarisha doria na kuhakikisha usalama magari yote yanayopita yasiweze kubugudhiwa na hao watu wachache ambao wamegeuza kuwa huo mgomo au kuwashawishi madereva kuwa ndio sehemu ya kutaka kufanya vitendo hivyo vya hovyo. Kwa hiyo ninarudia kusisitiza kwamba hao madereva au watu wachache ambao wanaendelea kuhamasisha kwa kurusha klipu zenye kutia hofu watu wengine waache mara moja. Lakini vile vile nimeelekeza makamanda wa mikoa yote hiyo kuwachukulia hatua kali za kisheria wale watakaobainika kwa kuwakamata Na kuwafikisha mahakamani, kwa sababu nchi inaongozwa kwa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo lazima sheria zilizowekwa zifuatwe. Hatutakuwa na mhali na mtu yoyote yule, na kwa wale watakaobainika wasije wakalilaumu jeshi la polisi na wala wasije wakailaumu serikali, bali wajilaumu wao kwa vitendo vyao vya hovyo vya kuvunja sheria zilizowekwa. Kwa hiyo napenda nisisitize kwamba usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo wasafirishaji waendelee na shughuli zao za usafirishaji wa mizigo yao kwa njia ya barabara kutoka nje kuja ndani ya nchi na kutoka ndani ya nchi kwenda hizo nchi zingine.